Unaweza kuwa shahidi leo Mheshimiwa DC, tukasema tukatoka hapa, mguu wako mguu wangu, tupite mitaani huku, utakuta watoto wanacheza mipira katika ardhi ambayo kuna mawe mawe chini, watoto bodaboda zinapita hapo, magari yanapita hapo. Kwa uzuri zaidi, mwenyekiti wa Sinza wa hili eneo hapa, ndugu Fredi, nje ya geti lake ndipo watoto wanapocheza, na kati uwanja huko hapo watu kuja kucheza, watoto kuja kucheza. Sasa unaposema kwamba hii, as much as hii ni open space, inatumika kwa matumizi mengi, ipo michezo, zipo shughuli za kijamii ambazo zilikuwa zinafanyika hapa, lakini kwa sasa hivi hakuna chochote ambacho kinafanyika.
Tunasisitiza kwamba ile eneo libaki wazi. Tunamuomba mkuu wa wilaya eneo libaki wazi ili watoto waweze kucheza. Hatuna maslahi yoyote zaidi ya hilo kwa eneo kubaki wazi. Na hichi kiwanja hii jengo linalojengwa hapa lisiwepo kwa sababu sio sehemu yake ya kuwepo, kwa sababu hata matumizi ya kiwanja hiki CCM tulipoomba hapa tuliomba kwa muda mchache, na huu mradi wa magari uweze kutafutia jengo letu la kudumu.
Manispaa tulipoandika barua yetu na tukapewa masharti na conditions zake, ndipo tumejenga eneo hili tarehe 1 mwezi wa 7. CCM oye! Tumejenga jengo hili kwa sababu hapa tunachanga changa tu, leo tumepata kidogo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ukija ukichangia mifuko 10 tunashukuru, na viongozi wengi wamekuja wamechangia hapa. Kwa hiyo baada ya kuanza ujenzi huu kwa conditions zile zile kwamba siku ambayo manispaa au serikali mkisema tunahitaji eneo letu kwa matumizi yetu, tunawakabidhi eneo lenu, na wala hii rasilimali mkiamua kuitumia itumieni, mkiamua kuiondoa mtaiondoa kwa mujibu unavyotakiwa. Ndio maana kwanza ujenzi umeanza haujapigwa X kwa sababu ni taratibu za serikali. Lakini sababu na hilo tuweke hukumu vizuri. Yako maeneo ambayo yanatengwa kwa mipango miji kwa ajili ya matumizi ya serikali kama open spaces, lakini yako maeneo yanatengwa kama playground za watoto kuchezea. Sasa labda watuambie wenyeji wa hapa, playground zilizotengwa kwenye ramani ni zipi? Sio kila open space ni playground, tuelewane vizuri jamani. Kila open space ina matumizi yake.
Hapa aliyekuwa anapatumia toka mwanzo, kama mlivyosema wenyewe, Chama cha Mapinduzi ndio ambao wanatambuliwa na halmashauri na ndio waliopewa mkataba na halmashauri, tena sio wa mauziano, mkataba wa kupangishwa. Ndani ya masharti ya mkataba huu, tasoma kifungu kimoja wapo hapa, kifungu cha 6, kwamba mpangaji atatunza eneo la wazi alilopanga katika hali ya usalama na usafi kwa kipindi chote cha mkataba huu, na inashauriwa kwamba majengo ya kudumu yasiwekwe, na yakiwekwa, halmashauri itakapokuwa inahitaji eneo, mpangaji atabomoa mwenyewe kwa gharama zake bila kudai fidia kwa halmashauri. Kwa mantiki hiyo sasa tumekuja kueleza ya wazi kwamba wanaojenga hapa ni Chama cha Mapinduzi kwa mkataba waliopewa na halmashauri, na pale ambapo eneo hili litahitajika watabomoa wenyewe kwa gharama zao wenyewe bila kudai fidia. Sasa Chama cha Mapinduzi, katibu na mimi sasa ni wapi maelekezo? Hoja ya hapa mnasema pale ile ni ofisi kama mle ambavyo kwenye mikataba yenu mmeingia huko, ile inapokamilika hii inakufa, hii inabomolewa, hapa panakuwa pako safi kabisa, hapa kuwe wazi kuanzia huku mpaka kule mwisho. Hilo la kwanza. La pili, hawa madalali ambao wanapaki magari hapa mchana kwa ajili ya mauziano, kama nilivyosema mwanzo, mwisho wa mkutano huu ndio mwisho wao wa kupaki magari hapa, ili mchana eneo hili litumike kwa watumiaji wengine mbalimbali. Usiku mnalaza magari, no problem, kwa sababu yawezekana watu wako wengi hapa, magari yao hayawezi kufika nyumbani. Eneo hili ndio salama. Tatu, wananchi wana kila haki ya kutumia eneo hili, sababu ile ni ofisi tu. Asiye kama mtu hapa anakuja ana shughuli yake, ana sijui nini, mkamzuia. Hapana, eneo litatumiwa na watu wote. Ana harusi sawa, ana msiba sawa, wanaaga mwaka sawa, wanausindikiza mwaka sawa, sijui anafanya nini sawa. Eneo hili liwe wazi kwa ajili ya matumizi ya watu wote. Lingine, kodi kama ambavyo mnalipa, endeleeni kulipa. Na kuanzia sasa kila mkilipa halmashauri, risiti bandikeni moto, watu wajue kwamba mmeshalipa. Bandikeni risiti moto, watu wajue kwamba mmelipa.
Eneo hili likibaki kuwa wazi kuanzia huku, mnabomoa ile container mnaliondoa wazi mpaka kule. Eneo hili sasa watu wataendelea kucheza na watoto wetu wataendelea kucheza. Na kama haya magari hayatakuwepo mchana, watoto wetu watacheza. Usiku mnaendelea na mradi wa kupaki magari kwa ajili ya kulilinda hili eneo. Na kumbukeni, hamjamilikishwa, hamjamilikishwa na hamtokuja kumilikishwa. Mmepangishwa na mtakuja kuondoka wakati wowote kama mkataba unavyosema. Hayo ndiyo maelezo ya serikali.